Who know me and vote for William Ruto, we will kill you. Kuja unishike. We cannot have a country that is being run by anarchy. This is Jacom 002, the MP, the MP of Embakasi East 2027. Nataka kuongelelea what happened in Homa Bay. Inaniuma roho kenye ilifanyika Homa Bay. It's uncalled for. Naingia hapa Nairobi, napata kuna binadamu Mjaluo who is celebrating kenye ilifanyika ni mzuri. I want to talk to you, my fellow Luos, because watu tulikuwa tunapigana nao ni Wajaluo. Sisi pia ni Wajaluo. Sisi ni nini tunang'ang'ania haswa? Inafika extent ya kuua mwenzako aende kaburini, because Ray Omollo jana alipea mpaka polisi bunduki to attack watu wa Linda Mwananchi. I want to ask you, mnasema ati hii ni conflict ya Ujaluo. Kama Wanga ni mwanamke ako na makende, aende Ukakamega ama akuje Siaya County. We will deal with her according to Article 1 of our Constitution. We cannot have a sablenya giver, a prostitute, coming to kill watoto wa wenyewe. Yet yeye ako na mtoto mmoja mwenye alitoka naye kwa bwana yake mwingine akakuja naye Homa Bay. Mtoto wake anachagua kifungu ya Prado hapa Karen, anakuja kupatia watoto wetu panga wauane wenyewe kwa wenyewe. And I want to ask the government of William Ruto, wakati kuna mbunge alisema mtu akipigia William Ruto kura atatolewa mpaka chini ya kitanda, huyo mbunge alishikwa within 24 hours. Huyo mbunge alishikwa akatolewa chini ya kiti pale Citizen Studios. Lakini wakati Opondo Kaluma amesema Wajaluo wauawe wenye wa support William Ruto, ana walk free mpaka anafanya press conferences. I want to tell you, any Luo who's know me and vote for William Ruto, we will kill you. Kuja unishike. We cannot have a country that is being run by anarchy. Saa hizo Wajaluo wanapewa panga, cadets wana graduate pale Eldoret. Youths are being given kazi, opportunities za kufanyia serikali kazi za polisi na wanajeshi pale Eldoret. And my fellow Luo anapewa panga na kisu, na Ray Omollo anawapea risasi wakuje watuue. Mnatuulia nini? Linda Mwananchi inasema, mumesema mara mingi, Linda Mwananchi haina ajenda. Tumekuja kuwauzia ajenda yetu. Sikiza, kubaliana nayo, usipokubaliana nayo, it is up to you. Kura ni yako. Ni nini tunapigania? When Opondo Kaluma anaweka such utterances na ako mpaka na opportunity ya kufanya press conference, yet other people from Murima region waki make those kind of allegation, they will be arrested within less than 24 hours. I want to ask the government of demagogue, the government of William Samoei Ruto, if you want to kill us, come now and kill us. We have a right of life. We are not doing you a favor to live in this country. William Samoei Ruto, if you don't arrest Opondo Kaluma, I'm appealing to any Kenyan who knows where Opondo Kaluma lives anitumie codes. We will do a public arrest for Opondo Kaluma. We are giving the government of William Ruto 24 hours to arrest Opondo Kaluma, or we will do a public arrest. Wanga, tunajua unaishi Karen. Umeiba pesa ya Wanamigori, unadanganya Wajaluo ati Luos are marginalized. Ati Luos have never been in government. That is why we don't have roads in Yemen. Pale tulienda rally, kumbe sio Homa Bay, that is Yemen. Wakati unachukua pesa ya wananchi, hata wewe Mjaluo ukisimama hapo kwa media unasema we have been marginalized, kwani hampewangi allocation? Pale kwa kina Caroli Omondi, Mbadi amekuwa mbunge huko wa Suba miaka ngapi? Mbadi has been the MP of Suba for many years, na barabara zake zinakaa Yemen. Juzi amepata mali ya pesa, ni nini amefanya na hizo barabara? We are asking fellow Kenyans, if you know where this Sablenya giver Wanga and Opondo Kaluma lives, tafadhali to DM. We have to do a public arrest ama to arrest watoto wao to replace na wale watoto wenye waliua pale.
Go to Kisumu. A whole MP anaenda kwa hospitali saa 6 usiku to attack wagonjwa wamepelekwa hospitali. And then you tell me we have humanity. I know mnanitafuta. Nasikia Wanga, you are looking for me. I am here and I'm ready to die. But before uniue, nita make sure pia wewe na hiyo sablenya yako inanuka, tutapatana kotini. We cannot live. Ni kama tunaishi, ni kama tunaomba kulive. I'm a Luo by profession. You are sending my fellow Luo kuniua. Watoto wetu mnapea bangi, mnaallow bangi uzwe huko. Can't you ask yourself, if you can able to find 3,000 goons at a time in one place, don't you think there is a red flag? In Eldoret hata sahii nikienda natafuta goons 100 siwezi pata because wamekuwa consumed. In Central Region, their youth are being empowered to start businesses. But for us, we empower our own waanze kuuana. Wale ni watoto wadogo na wanakaa zombi. Unashoot mmoja, wanakuja wengi. Wamegeuka zombi. Nyanza region has zombie generation. Zombie in the name of youth. Because if you can find someone mwenye anaua mwenzake na kisu mpaka make sure amekufa, huyo sio binadamu, ila hali ni zombie. William Ruto is creating our youth using Ray Omolo, creating our people to be zombies, and other people are doing businesses. We have to call this out. And anyone, any Luo who is supporting William Samoei Ruto, ukiniona kimbia, ukiniona kimbia, sababu usini trust. If you are supporting Ruto, usiniamini.
Nyinyi kuwatakiwa ni ilikuwaje?
Number one, me personally, nililala mahali inaitwa Rodi Kopany, na wakati huyo mbunge alikuwa anasema watu wasmokiwe ndani ya nyumba, bro, tuliona usiku mrefu hapo Rodi. Wakati tulilala, ilibidi tuite polisi watuchunge. There is hotel called Tausi Hotel. Some of us walilala Tausi Hotel, wengine walilala Tourist Hotel, na both of them were attacked. Sasa sisi kenye ilitusaidia, we were being trailed by the youth of Homa Bay, most especially mimi. Wakati tuliingia, tulicheza mchezo, tulienda kwa hoteli tukaangalia nyumba, tukaacha Prado yetu hapo, tukatoka tukaenda kulala mahali hakuna mtu ana expect tunaweza lala hapo. By that night 100 youths walikuja waka attack the hotel ile tulienda thinking tunalala kwa hiyo hoteli. Secondly, wakaattack hoteli ya pili, wakaattack mpaka hoteli inaitwa Tausi Hotel, iko hapo Rodi Kopany. Asubuhi na mapema wakati tuliamka, ilibidi hata sisi tuite reinforcement. We called some youths, more than 50 youths, watuchunge plus the police officers. That morning saa 1 asubuhi, wakati kumetoka toka jua, tukatoka tukapitia hii njia ya Ndhiwa. Tulipofika Ndhiwa, tukapatana na magoons wametufungia barabara, hakuna mahali tu. Tukarudishwa na mawe, tukaingia Ruma Park kuenda huko. That's why I respect a woman called Millie Odhiambo. That woman save us, sababu area yake ali make sure hakuna hizo ujinga ya Sangwenya Giva Wanga, hakukukuwa na chochote. Maisha yetu ilikuwa hatarini. Nasikia watu wakisema ati Orenga Jim alikuwa ametoa mapanga kwa boot. Orengo asingefanya hivyo, Orengo sahii angekuwa maiti. Malaya mwingine hapa Nairobi anasema yeye ni Mjaluo, ati Orengo has done nothing. I can assure you people of Kenya, Siaya County is 100% better than Yemen. Hapo sio mahali watu waishi. And I think that is why Wanga was afraid for us to expose his extortionist. Itakuwaje Homa Bay County ndio anyone who is working under county is richer than the President Ruto? Mtu yeyote anafanya kwa county ya Homa Bay ako richer than the president of Tanzania. Sababu wanakula mali ya mwananchi, alafu mnakuwa mnaambiwa ati we have been marginalized, ati maendeleo inaendanga Central. Kisii iko wapi? Economy ya Kisii town peke yake it's more plus Homa Bay plus Migori zimeunganishwa pamoja. Ni nini tunauana sisi kwa sisi? It's very unfortunate. Baada ya hapo tukaingia Homa Bay.
Tuliingia HOMABAY hata apende asipende. Sisi wenyewe tuliingia HOMABAY. Lakini Ruto alituma mapolisi. Mimi mwenyewe nilipigwa risasi tatu, zote zikamiss, sababu Mungu ananipenda. Wale watu walikuwa wamehang kwa Prado yetu, most of them walikufa, waliuawa kinyama. Juu unapiga Prado risasi na mtu amehang anaanguka, and then Mjaluo mwenzangu anacheka ati hiyo ndio sasa ni siasa. Siasa ya mama yako ya kuua watu. Raila Amolo Odinga alikampeni hata wakati mtu yeyote asipokubaliana na maono yake, gari yake ndio ilikuwa inapigwa na mawe. Polisi wanakuja na ilikuwa tactical, and that is why I want to call the minister, the PS of insecurity, Ray Omollo. His hand was in this 100%. Unafika polisi wanarusha tear gas ile ya pink and then they are shooting you. And then you want to tell me we have a country? We don't have a country. These are goons that we are having here. And Ray Omollo, we will expose you. Tunajua ulitoa pesa wakati wa Lake Basin ukapatia Ruto campaign nayo 2027. Uliiba mali ya Mkenya. Saa hii mnalia ati mali ya kutengeneza samaki iko Thika, ile hali wewe mwenyewe uliiba mali ya Mkenya ukapatia Ruto campaign nayo. Saa hii unaiba mali ya Mkenya udai nayo damu ya Mjaluo. And I want to tell you Wanga, from today you una ruhusa yoyote ya kuingia Siaya County, na kama uko na makende ingia Siaya County. Western Region, Wanga is not welcomed. ODM, I'm asking my fellow Luhyas brothers, you saw what Wanga and Opondo Kaluma did to us. Uliona wakati Opondo Kaluma alisema mandugu zako Waluhya watolewe kwa nyumba na wauawe. Kuanzia leo Wanga hana rights ya kuingia Western Region. Think twice when you are doing a rally. From now on, I've declared any rally yenye itafanywa na Linda Mwananchi, I will attack it hata kama ni one person. So if you have enough bullets, you will come and shoot me. You guys are creating a monsters in our generation that you will not take care of. The moment you are sending a fellow Luo to kill a fellow Luo, hiyo matanga inaenda Ujaluoni. Kikuyu za here. Hata juzi jana Ndindi Nyoro alilaunch party yake. No one attacks him. He is a Kikuyu. Gachagua has his party. That Uhuru Kenyatta has his party. Why are we killing each others as Luo community? Ni nini tunang'ang'ania kama Wajaluo? Ni nini hiyo? Orengo amesema anasimama president. Sikia maono yake. Ukikataliana nayo, wachana na yeye. But enough is enough. Opondo Kaluma must be arrested or else we do a public arrest.
Unajua president atakuja, obviously atakuja HOMABAY ku campaign.
HOMABAY aende. HOMABAY aende tu. HOMABAY aende. In Nyanza region, wacha aende. Unaona? Wacha aende. It's about stupidity, a primitivity in Luo land. Na ujinga mingi. Kitambo nilikuwa nadhani mtoto Mjaluo amesoma. Mtu anatumia akili is either Kisumu County or Siaya County. Those people are zombie. Because if you find a young generation willing to kill, those are terrorists. HOMABAY people are terrorists. And the chairman of that terrorist is Wanga and Opondo Kaluma. Those are bloodsuckers. But maisha yao itaisha the same. When injustice becomes the law, the resistance will become a movement.
Na kabla hujatoka, katika msafara huo tuliona kwamba Babu Owino tulimsikia akiuliza polisi, mnatuangalia tukipigwa.
Police were being used by Ray Omollo. Police were being used by mimi nakwambia tulishutiwa na polisi amevaa uniform. I as a person niliona polisi akanishoot. Sikwambii kenye niliambiwa. I thought kwa polisi my life is safe. But police were there to kill us. They were sent by Ray Omollo, who want to be the kingpin of Luo. Ukishaua Wajaluo wote Ray Omollo utakuwa kingpin wa nani? Utakuwa kingpin ya wa hao malaya zako. Shame on you. Come and arrest me. Termer.